Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God. Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
Msikilizaji, ni wakati mwingine tena tunapokutana katika kipindi cha Maisha katika Mungu, yani Life in God. Kipindi hiki kinaletwa kwako na mtumishi Winstone Nyange. Katika kipindi kilichopita, ni matumaini yangu uliweza kuelewa maana ya maisha katika Mungu. Siku ya leo ninaamini utajifunza mengi. Ninayekualika ni mimi Grace Munuo. Tafadhali tuwe sote kuanzia mwanzo hadi tamati. Lakini kabla ya kukuletea kipindi hiki, niweze kuambia wadhamini wa kipindi hiki ni Pazia House walioko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, karibu na KNCU, pembeni mwa Exim Bank. Pazia House pamoja na uuzaji wa mapazia na vifaa mbalimbali kama vile carpet, saa na kadhalika, pia wanatoa ushauri wa namna ya kupamba nyumba yako. Na moja kwa moja basi nimkaribishe mtumishi. Karibu sana.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema tena ambayo ametupa uzima na afya na nguvu tele kwa ajili ya kujifunza maarifa yake na kweli yake siku nyingine tena ya leo. Nichukue nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu tunavyoanza kipindi hiki cha Katika Mungu au Life in God. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya nafasi njema ambayo umenipa kwa ajili ya kujifunza kweli yako pamoja na msikilizaji wangu. Tunavyofanya kipindi hiki au ninavyoongea na wasikilizaji wa kipindi hiki, naomba endelee kuwabariki, endelee kuwasaidia, fungua fahamu zao, fungua maarifa yao, waweze kukufahamu, waweze kujua, waweze kuelewa vema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa kuweza kuwa pamoja na wewe unayesikiliza kipindi hiki cha Life in God au Maisha katika Mungu. Nichukue nafasi hii kuongea mambo ya msingi ya awali kwamba ni kitu gani tunataka Mungu afanye katika maisha yako kupitia kipindi hiki. Yapo mambo mengi ambayo tunategemea Mungu ayafanye kupitia kipindi hiki katika maisha yako. Lakini katika mambo hayo mengi au ambayo tunaona ni makubwa Mungu anataka afanye katika maisha yako, yapo mambo ya msingi. Kipindi kilichopita tulisoma katika Warumi 14 ule mstari wa 17. Ningetamani nisome tena pale ule mstari mmoja alafu tuweze kuendelea. Katika yale ambayo Mungu anataka kutusemesha, kutusaidia, kutuwezesha, nilisema kwamba Mungu ana mpango na sisi, anataka tuishi maisha ya ushindi, maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya utoshelevu, maisha yenye ushindi tele. Ukisoma katika Warumi 14 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kipindi kilichopita tukasema kwamba kama Mungu anawaza haki juu yako, furaha juu yako katika Roho Mtakatifu, kuna mambo ambayo lazima wewe ujifunze ili haya maisha yenye furaha, yenye haki, yenye uzima yaweze kutokea kwako. Niende moja kwa moja niseme kwamba Mungu anatumia kipindi hiki au ananitumia mimi kusema na wewe ili ubadilishe mawazo yako, ili ubadilishe mtizamo wako, kujifunza habari zake, kujifunza maarifa yake, kujifunza ukuu wa uweza wake, ili maisha yako yawe mfano, yawe kielelezo na yawe mazuri kwa ajili ya watu wengine pia kuvutwa kumfahamu Kristo Yesu. Wakristo wengi walio siku ya leo au watu ambao sio Wakristo siku ya leo wanaishi maisha ya taabu, maisha ya shida, maisha ya dhiki, maisha ya mateso. Mimi na imani kabisa kwamba yamkini hawajitambui hata kwa nini wanaishi maisha ya dhiki, taabu na shida. Na uhakika kabisa kwamba kuna kitu ambacho katika maisha yao wamenyimwa. Na ndicho ambacho nataka jioni ya leo nikuambie kwamba Mungu anatamani wewe uhusiane naye. Na ukihusiana naye wewe binafsi anakupa furaha, amani, ushindi na utoshelevu tele. Kipindi hiki kimelenga sana kwamba tutambue kwamba sisi ni watoto wa Mungu, jambo la kwanza. Jambo jingine, tutambue kwamba sisi tumeitwa katika ufalme wa Mungu, kuwa watoto wa Mungu katika ufalme wa Mungu. Au kwa lugha nyingine ningesema kwamba Mungu ametuthaminisha, Mungu anatupenda, ametufanya tuwe wana katika ufalme wake, ametufanya kuwa watoto katika familia yake ambaye ni ufalme wake. Kama sisi ni watoto katika ufalme wa Mungu, jambo la msingi la kujua ni kwamba tunafanyikaje watoto kwenye ufalme wake? Tunakuwaje na zile haki za msingi kutoka kwa Baba yetu ambaye ni Mungu wetu? Kila itwapo leo ni sisi kujifunza kweli ya Mungu. Wanadamu siku hizi za leo wamekuwa bize na vitu vingi sana kushinda hata yule uhalisia wa jambo lenyewe, kwamba mtu anakuta anajishughulisha na vitu vingi sana, anajituma kufanya mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku yale yaliyo ya msingi hayafanyi, yale yaliyo ya msingi hayafanyi, lakini anajishughulisha na mambo makubwa, mambo mazito, mambo magumu kuliko yale ambayo ni ya msingi, ambayo ni mepesi, kujifunza kweli ya neno la Mungu, kujifunza maarifa ya Mungu. Niseme kwamba kila siku Mungu anatuita tujifunze yeye alivyo na ukuu wake ulivyo. Fahamu zetu zitabadilika, mawazo yetu yatabadilika, kufikiri kwetu kutabadilika, kuwaza kwetu kutabadilika. Tutawaza sawasawa na Kristo Yesu, tutawaza sawasawa na watoto wa ufalme wa huyu Baba ambaye ni Mungu wetu, tutawaza sawasawa na Baba yetu ambaye ndio mfalme wetu, ndio mwongozi wetu, ndio kila kitu katika maisha yetu. Tukiwaza hivyo, tukifikiri hivyo, tutaishi maisha ya ushindi kama vile Yesu alivyoishi maisha ya ushindi alivyokuwa duniani. Lakini tusipokuwa na mtizamo, mawazo na fikra ambazo ni sawa na za Mungu anavyotuwazia na anavyowaza na anavyofikiri juu ya maisha yetu, tutaishi maisha yale yale ya mateso, maisha yale yale ya mahangaiko ambayo hayana tumaini, ambayo hayana imani, ambayo hayana haki, ambayo hayana utulivu, ambayo hayana neema na rehema za Mungu. Jambo ambalo nataka nikusisitize na nikwambie kwamba Mungu anatamani ujifunze kweli yake kutoka katika neno lake ili ubadilishwe uwe kama yeye kwenye mfumo wa ufikiriaji wako, kwenye mfumo wa utendaji kazi wako, kwenye mfumo wa utendaji mambo yako. Fikra zetu, mawazo yetu yakijawa na Mungu, yakijawa na uzima wa kimungu, tutaishi maisha ya ushindi, tutaishi maisha ya furaha na amani. Leo hii kuna watu ambao wako katika madhehebu au katika makanisa mbalimbali, wanafanya mambo ambayo wanafikiri kupitia hayo Mungu atawabarikia, Mungu atawabariki, Mungu atawawezesha, Mungu atawaonekania. Nataka nikuambie wazi kwamba kama unafanya kazi ya kanisani kwenye jengo la kanisa fulani, ni jambo jema sana, ni jambo zuri sana, lakini naweza nikwambia kwamba linaweza lisikupe max au linaweza lisikupe credit kwenye kumfahamu Mungu au kwenye kuhusiana na Mungu. Unayafanya kwa maana ya kazi za mikono au kazi za kujitolea kufanya, za kutumia akili labda mambo ya mahesabu na vitu kama hivyo, ni vizuri, ni vema, sikuvunji moyo, fanya hivyo. Lakini tambua kwamba ili Mungu aumbike ndani ya maisha yako, ili Mungu aumbike katika fahamu zako, ni lazima wewe binafsi ujifunze maarifa ya Mungu. Ni lazima wewe binafsi ujifunze neno la Mungu. Niombe leo nisome katika kitabu cha Warumi ule mlango wa 10. Nitasoma mistari kadhaa pale ili tupate picha kwamba Mungu anatamani tujifunze nini, Mungu anatamani tuhusiane naye namna gani, Mungu anataka tukaeje ndani yake na yeye ndani mwetu. Ukisoma Warumi mlango wa 10 ule mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Mstari wa pili, Warumi 10 mstari wa pili. Kwa maana wana juhudi, kwa maana na washuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Mstari wa 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Nitapenda kuendelea kusoma zaidi, kuendelea chini, lakini niseme tu mistari michache ambayo tumesoma hapa ni kwamba Biblia inasema wazi kwamba kuna mambo mwanadamu anataka ayafanye ili apate haki kwa namna ya sheria, kwa namna ya matendo, kwa namna ya kujionyesha, kwa namna ya kufanya kwa mikono yake au kwa nguvu zake. Lakini neno la Mungu linasema hivi, tukiisha kujitiisha katika sheria ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo, Yesu Kristo hahitaji sana kwamba wewe uende ufanye kazi za mikono ndipo akupe thawabu au akupe credit kwamba umehusiana naye vizuri. Yesu Kristo anatamani ujifunze kweli yake, ujifunze maarifa yake, fahamu zako zibadilike, mtizamo wako badilike. Baada ya hapo wewe na yeye utahusiana vizuri. Mstari wa katika Warumi 10 huo mstari wa pili anasema, kwa maana wanashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Mtu anakuja na juhudi katika Mungu, lakini sio katika maarifa. Mimi ninavyofikiri na ninavyoona na ninavyowaza ni pale ambapo mtu anaamka mapema asubuhi, anapata nusu saa nzima anaomba au robo saa anaomba. Baada ya hapo anaenda kwenye utendaji wake wa kazi wa kila siku. Kesho asubuhi tena anaamka au jioni ikifika anaomba tena nusu saa. Hasomi neno la Mungu, ajifunzi neno la Mungu, ajifunzi kweli ya Mungu. Yeye akiomba, akiamka asubuhi anaomba. Sasa nitakuuliza swali moja rahisi tu kwamba unachokiomba asubuhi msingi wake unatoka wapi? Lazima msingi unaokiomba asubuhi utoke katika maarifa sahihi ya Mungu. Lazima utoke katika kweli ya neno la Mungu. Ukiwa ni mwombaji asubuhi mpaka jioni, alafu huna muda wa kujifunza neno la Mungu, unajuhudi katika kujifunza mambo ya Mungu, unajuhudi katika kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Ili iwe katika maarifa, jifunze neno la Mungu, fahamu kweli ya Mungu inasema namna gani, katika hayo mshukuru Mungu. Lakini ikiwa kwamba unaamka asubuhi, unaenda kanisani asubuhi mapema sana, unakaa kwenye jengo la kanisa fulani asubuhi mpaka jioni, muda wote unakaa pale kanisani unaomba tu, unaomba tu, huna muda wa kujifunza neno la Mungu. Mimi mtu kama huyo nitasema kwamba anajihudi katika kujifunza Mungu, lakini si katika maarifa. Itakuwa ni katika maarifa pale ambapo ataweka akili zake chini, asome kweli ya Mungu, ajifunze kweli ya Mungu, kweli ya Mungu iongoze maisha yake. Mstari wa 4 anasema, Warumi mlango wa 10 mstari wa 4 anasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Tuna jukumu moja kubwa la kumwamini Yesu Kristo na kweli yake. Tuna jukumu kubwa la kuamini Yesu Kristo na kweli yake. Na sio jambo gumu, ni jambo ambalo linakuwa jepesi mpaka watu wanapitiliza kutafuta mambo ya kisheria ili wajihesabie haki katika Kristo Yesu. Na hapo ndipo ambapo wanakosea. Yesu Kristo anataka tuhusiane naye sisi kwa njia ya imani, katika kujifunza kweli ya neno lake, katika kujifunza mambo ya ufalme wake, ambayo tumesoma katika Warumi 14 mstari wa 17 kwamba ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani katika roho na haki, ni haki, amani katika Roho Mtakatifu. Sasa ili tupate hiyo haki katika Yesu Kristo, lazima tujifunze kweli ya neno la Mungu ambayo inatokana na Yesu Kristo. Na tusipojifunza kweli ya Mungu ambayo inatokana na neno la Kristo, ambayo ni neno la kweli la Yesu Kristo, tusipojifunza hiyo haya maarifa ya Kristo katika haki yake, katika mwongozo wa neno la Mungu, itakuwa tunajishughulisha kujihesabia haki kwa njia ya sheria. Nimesema kwamba fanya kazi za kanisani, fanya huduma mbalimbali, fanya unavyofanya, lakini endapo unajifunza au unafanya yote hayo, hujifunzi kweli ya Yesu Kristo, hujifunzi maarifa ya Yesu Kristo, unatafuta haki yako kwa njia ya sheria. Hapo nikwambie tu wazi kwamba unatafuta Mungu lakini si katika maarifa. Unamtafuta yeye Yesu Kristo lakini si katika maarifa. Ili umtafute Yesu Kristo katika maarifa, ni lazima kweli yake ijawe ndani ya moyo wako. Lazima maarifa yake ujifunze, uyafahamu, uyajue. Lazima uwe na muda wa kujifunza neno la Mungu. Na nitakupa jambo moja ambalo utaniambia mwenyewe kwamba hata mwenyewe ni shahidi. Unavyotaka kwenda kuomba, watu wengine ni mashahidi.
Unaweza ukaamua kuomba lisaa lizima bila kusimama, bila kukaa kimya. Lisaa lizima unaomba, unaomba, unaomba. Hebu chukua lisaa lingine lizima, soma neno la Mungu. Utashangaa jambo la ajabu sana. Utasoma neno la Mungu robo saa au dakika 10, dakika ngapi, utapata wazo hili, utapata wazo hili, utapata wazo hili. Baadaye utaacha, utakimbia, utaenda mambo mengine. Ni jambo lililo la msingi kwamba lazima ujitiishe, lazima muombe Mungu akusaidie ujifunze neno la Mungu. Hatuwezi kuwa watoto katika ufalme wa Mungu, au hatuwezi kuwa wanafunzi wazuri wa Yesu Kristo kama hatujifunzi kweli ya Kristo ilivyo. Mstari wa 5 katika hiyo Warumi mlango wa 10 mstari wa 5 nasema, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo, bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno la karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Wokovu ni ukiri, na unavyosema, na kuamini moyoni mwako. Baada ya hapo jifunze kweli ya Mungu. Leo hii tuna Wakristo wengi sana wana jitihada nyingi, wanafanya mambo mengi kwa ajili ya kumfahamu Yesu Kristo, kwa ajili ya kuhusiana na Yesu Kristo, na wanakuwa na maisha ambayo kweli sio maisha yenye ushuhuda, kweli sio maisha yenye furaha na amani, kweli sio maisha yanayovutia na kumuongoza na kumuonyesha Kristo wazi wazi. Kwa sababu gani? Tumejiingiza kujishughulisha na mambo mengi ambayo ni sawa sawa na sheria. Kwa hiyo tunakaa na ile haki itokanayo na Yesu Kristo. Jioni ya leo au siku ya leo, ningeomba kwamba badilisha mtazamo wako, badilisha mawazo yako, ishi sawasawa na Yesu Kristo anavyotaka uishi. Tenda sawasawa na Yesu Kristo anataka utende. Anataka utende nini? Anataka uamini moyoni mwako, umkiri kwa kinywa chako na kujifunza kweli yake, kujifunza haki yake, kujifunza maarifa yake, kujifunza yale ambayo anataka uyajue wewe ili uishi maisha ya ushindi. Nitoe mfano mmoja niseme hivi kwamba maisha tunayoyaishi ni maisha mazuri sana endapo fahamu zetu na fikira zetu zitajawa na Kristo Yesu. Lakini maisha tunayoishi ni maisha yenye taabu na dhiki na manyanyaso mengi sana kama fahamu zetu hazitajawa na maarifa ya Mungu. Kuna watu wengi leo nakutana nao, naonana nao, naona maisha yao yamejaa fujo nyingi, yamejaa taabu nyingi, yamejaa mateso mengi. Lakini mwanzo wa mateso hayo, mwanzo wa shuruba zote hizo ngumu, ni wao kukataa kuwa na fahamu sahihi kwenye maarifa yao za kimungu. Na wataniuliza swali rahisi tu kwamba inawezekana kweli nikajifunza maarifa ya Mungu, nikasoma neno la Mungu, nikajifunza kweli ya Mungu, nikawa na furaha, amani na ushindi? Inawezekana kabisa. Na watu wengi wanaona labda kuna jambo kubwa zaidi la kufanya, labda kuna kazi ngumu zaidi Mungu anataka nifanye, labda kuna kitu ambacho Mungu anataka nifanye kikubwa zaidi, ndipo aweze kunipenda, ndipo aweze kuhusiana vizuri na mimi. Nataka nikwambie jioni ya leo, nataka nikwambie katika kipindi hiki kwamba Mungu hana kazi na shughuli zako nyingi za kimwili. Mungu hana kazi na mawazo yako mengi unawaza kutoleka sadaka huku, kupeleka hivi, kufanya vile. Toa sadaka ni vizuri, toa sadaka ni vizuri, lakini unapotoa sadaka jua kwamba unatoa sadaka ya kwanza. Ningeshauri sadaka yako yenye thamani, toa mwili wako kujifunza kweli ya Mungu. Hayo mengine yatafuata. Moyo wako ushibane na moyo wa Mungu kwa wewe kuweka maarifa sahihi ya Mungu ndani ya mfahamu zako. Toa sadaka ya kwanza ambayo ina thamani, Toa mwili wako kuwa dhabihu inayokubalika mbele za Mungu kwa kukaa chini, kwa kujifunza maarifa sahihi ya Mungu. Baada ya hapo, Mungu akishajawa na wewe, wewe ukishajawa na Mungu, Mungu akiwa pamoja na wewe, wewe na Mungu mkiwa kitu kimoja, kuanzia hapo sasa usika kusaidia watu wengine kumfahamu Kristo Yesu. Hapo sasa kama una fedha, ukatoa fedha kwa ajili ya kulipa kipindi, ukatoa fedha kwa ajili ya kutoa sadaka kanisani, itakuwa na thamani kubwa mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Wewe tayari ni mwana wa familia ya kiungu, wewe tayari ni mtoto wa ufalme wa Mungu. Lakini unavyochukua fedha zako, unavyochukua mali zako na kutoa kanisani au kutoa kwenye huduma au kutoa sehemu fulani, wewe binafsi hauna muda wa kujifunza kweli ya Mungu. Unamtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Nikwambie ukweli jioni ya leo kwamba Mungu atapendezeshwa na wewe, sio kwa sababu ya michango mikubwa unatoa, sio kwa sababu hela zako unazotoa. Atapendezeshwa na wewe kwa sababu tu maarifa yake yanaongoza fahamu zako. Maarifa ya kweli ya Mungu, kweli ya neno la Mungu yanaongoza fahamu zako. Mungu ana shida na hela zako, Mungu ana shida na mali zako, Mungu ana shida na chochote ambacho uko nacho ambacho unaona cha thamani sana. Mungu ana shida na wewe kuhusiana naye kwanza. Biblia inasema kwamba ufalme wa mbinguni katika hiyo Warumi 14 mstari wa 17, Biblia inasema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa na haki, huwezi kuwa na furaha katika Roho Mtakatifu kama kweli ya Mungu haiko ndani mwako. Hauwezi kuwa na furaha kwa kulipia vipindi vya redio viende hewani. Huwezi kuwa na furaha kwa kununulia tu chakula kingi sana mjini. Huwezi kuwa na furaha kwa kusapoti vitu vingi sana. Huwezi kuwa na furaha na amani kwa kufanya matukio mbalimbali ambayo mbele za wanadamu inaonekana unafanya mema sana. Lakini Mungu ataangalia kwamba wewe unahusiana vipi na yeye. Wewe una ushirika wa namna gani na Mungu, ili Mungu aweze kukujaza na furaha yake, aweze kukujaza na haki yake, na aweze kukujaza na Roho yake Mtakatifu. Utajazwa na Roho Mtakatifu, utajawa na nguvu za Mungu, utajawa na maarifa ya Mungu pale ambapo maisha yako yatakuwa yameongozwa na kweli ya neno la Mungu. Tumesoma Warumi ule mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Biblia inasema wazi kwamba tunapomtafuta Mungu tumtafute katika maarifa. Sheria haitatusaidia kumfahamu Mungu. Sheria ya Musa, sheria ya Agano la Kale, sheria yoyote ile kwamba usifanye hivi, fanye hivi, usifanye hivi, fanye hivi. Nimeshuhudia watu wengi sana wanaambiwa usizini, wanaendelea kuzini. Watu wengi sana wanaambiwa usilewe, wanaendelea kulewa. Kwa maana hiyo kile ambacho wanaambiwa ni kidogo. Lazima tutafute kanuni ambayo inaweza ikatengua kile ambacho wanaambiwa. Kanuni pekee ya kutengua ambacho wanaambiwa ni neno la Mungu. Hawa watu kila siku mnaambiwa msifanye hivi, msifanye hivi, msifanye hivi, msifanye hivi. Msipoteze muda mwingi kuambia mambo yote hayo. Wafundisheni kweli ya Mungu iende kutoe giza la ulevi katika fikra zao, itoe giza la rushwa katika fikra zao, itoe giza la mambo yasiyofaa katika fikra zao. Na ikiwa ndivyo ilivyo, wataishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya ushindi tele. Lakini kama utamwambia mtu kila siku usifanye kitu fulani, anaendelea kufanya. Usifanye jambo fulani, anaendelea kufanya. Lazima utafute principle, lazima utafute kanuni ambayo itatoa ile kanuni ambayo inaoperate ndani ya moyo wake. Lazima utafute kanuni au utafute njia au utafute nguvu kubwa zaidi kuliko ile ambayo iko ndani ya moyo wake. Kama mtu ni mlevi, jambo rahisi tu. Huyu mtu akikubali kujifunza kweli ya Mungu, itaondoa hiyo kiu ya ulevi ndani mwake. Lakini huyu mtu hata ukimsemanga, ukimkemea, ukimkejeli, ukimsema sana, humsaidii. Jambo pekee linaweza kumsaidia huyu mtu ni kumuonyesha namna ambavyo Kristo Yesu anampenda, na yeye ajifunze kweli ya Mungu, aweke maarifa ya Mungu ndani ya fahamu zake, itamaliza ile kiu ya dhambi ambayo iko ndani mwake. Nina imani kabisa kwamba kupitia kipindi hiki katika Mungu, Mungu atajaa maisha yetu, atayajaza maisha yetu kwa sisi kuweka maarifa sahihi ya Mungu katika fikra zetu. Na Mungu ataongoza maisha yetu pale ambapo tutakubali sisi kujifunza kweli yake, kujifunza maarifa yake na kukubali kuongozwa na Roho yake Mtakatifu. Niseme kwamba ili maisha yetu yawe na thamani, ili maisha yetu yawe na uzima tele, kweli ya neno la Mungu ndiyo dawa. Kweli ya neno la Mungu ndiyo mwanga. Kweli ya neno la Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu.
Na asitokee mtu akikudanganya kwamba fanya kitu fulani Mungu atakubariki, fanya kitu fulani Mungu atakubariki. Ni kweli utapata baraka, utapata thawabu, ni kweli, lakini yote katika yote, ili ufahamu habari za baba yako ambaye ni Mungu wako, ni lazima ujifunze kweli yake ili iongoze maisha yako. Kama usipojifunza kweli ya Mungu, kama usipojifunza maarifa ya Mungu, Mungu hawezi kuwa na mpango wowote mjema mzuri na wewe, wala hawezi kuwa na mpango wowote mwema na wewe. Lakini ukijifunza kweli ya Mungu, ukijifunza maarifa ya Mungu, Mungu atajaza maisha yako, Mungu atajaza kila kitu katika maisha yako. Utakuwa unaishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya haki katika Roho Mtakatifu. Usikose kipindi hiki tena, tutaendelea kujifunza maarifa ya Mungu, tutaendelea kujifunza kweli ya Mungu. Itabadilisha maisha yako. Ni jambo jepesi sana kukaa chini kila mara, kila wakati. Chukua na Biblia, jifunze kweli ya Mungu, jifunze maarifa ya Mungu. Unavyoanza mwanzoni utaona kama vile unacheza, utaona kama vile unapoteza muda, utaona vile hamna kitu kinatokea. Nakwambia usikate tamaa, endelea kujifunza kweli la Mungu, endelea kusoma neno la Mungu. Siku zinaendelea kwenda mbele, waliokuzunguka, jamaa zako, marafiki zako wataanza kuambia, mbona umebadilika? Mbona uko hivi? Mbona sasa hivi uko hivi? Lile neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, ni kama moto unaoweza kulamba kila aina ya dhambi kwenye fikra zetu, kwenye mawazo yetu, kwenye kila aina kwenye kila uchafu ambao uko ndani ya fikra zetu na mawazo yetu. Kweli ya neno la Mungu ndio pekee inaweza kusafisha mwanadamu akawa kitu kilicho chema, akawa safi, na Mungu akapendezwa naye. Tunapendezwa na Mungu, Mungu anapendezwa na sisi pale ambapo kweli yake inajaa ndani mwetu. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.
Naam, msikilizaji, ni matumaini yangu umejifunza mengi katika kipindi cha leo cha Maisha katika Mungu, yani Life in God. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Naweza kuambia tu kipindi hiki kimeletwa kwako na mtumishi Winstone Nyange, ambapo kimedhaminiwa na Pazia House waliko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, karibu na KNCU pembeni mwa benki ya Exim. Pazia House pamoja na uuzaji wa mapazia na vifaa mbalimbali kama vile carpet, saa na kadhalika. Pia wanatoa ushauri wa namna ya kupamba nyumba yako. Kwa ushauri kuhusiana na neno la leo, unaweza ukamtafuta kwa nambari 0754042365. Hiyo ndio namba ya mtumishi Winstone Nyange. Usikose kuwa pamoja nasi katika kipindi kijacho, siku na wakati kama wa leo. Mimi ni Grace Munuo, endelea kubarikiwa.
Maisha katika Mungu, Maisha katika Mungu, Life in God. Ni kipindi cha Maisha katika Mungu, yani Life in God.